بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na tukio la Ghazwat Uhud, ilipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake baada ya jambo kugeuka na Waislamu kuvamiwa, tukataja jana wasarakha ash-shaytanu. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wasarakha ash-shaytanu la'anahu Allahu bi'ala sawtihi, shaytani akapiga kelele kwa sauti kubwa, inna Muhammadan qad qutil, akasema Muhammad ameuawa, Muhammad ameuliwa. Shetani alipiga kelele pale kwenye uwanja wa Uhud, shetani ameuliwa. Yani akakusudia kufanya hivi shetani ili kuwatia udhaifu wale waumini waliobaki. Wa waqa'a dhalika fi qulubi kathirin min almuslimin, hilo jambo likaingia kwa Waislamu wengi baada ya watu kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliwa, ikawa nyoyo zimevunjika, Mtume ashauliwa. Watawalla aktharuhum wa kana amrullah, wingi wakakimbia kwenye vile vita katika Waislamu, wakakimbia baada ya kusikia maneno yale, na likawa jambo la Allah alilotaka kuwa. Wa marra Anas ibn an-Nadr biqaumin min almuslimin qad alqaw biaydihim. Anas ibn an-Nadr akawa yuendelea kwenye vita, akapita akaona Waislamu washashukisha mikono yao chini, yani wametulia, hawataki tena kupigana. Akaona Anas ibn an-Nadr, faqal, Anas ibn an-Nadr akawaambia, madha tantadhirun, nyinyi mwasubiri nini hapa, mbona hamupigani? Faqalu, wakamwambia Anas ibn an-Nadr, qutila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuliwa, sisi tufanyeje? Faqal, Anas akawaambia, ma tasnauna fil hayati ba'da, sasa ikiwa mtume ameuliwa, nyinyi mwafanya nini tena kwenye maisha? Kama mtume amekufa, nyinyi mwabaki duniani kufanyaje? Nyinyi pia kufeni. Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliwa, fama tasnauna fil hayati ba'da, qumu famutu ala ma mata alayhi, simameni mukafe kwa yale aliyokufia mtume. Kwa na sisi twendeni tukafe kwa yale aliyokufia mtume. Na Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu huwa alikuwa ni mtu ana maajabu katika uhai wake, ni katika auliyaullah. Anas ibn Nadhr ni ammi yake Anas ibn Malik. Babake Anas ibn Malik ni Malik ibn Nadhr. Kwa huyu Anas ibn Nadhr ni ammi yake Anas ibn Malik. Huyu radhiyallahu anhu, hichi kisa chake kimekuja pia kwenye Sahih al-Bukhari. Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghibtu an awwal qitalin qatalta al-mushrikin, ni sikupatikana kwenye vita vya kwanza ulivyopigana na washirikina, vita vya Badr. Na mwakumbuka kwa nini watu wengi walikosa hivi vita vya Badr? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yahtafil laha ihtifalan kabira. Tulizungumzia watu hawakujiandaa, sio vita vilivyonadiwa, wale walioko twendeni. Akamwambia, ghibtu an awwal qitalin qatalta almushrikin, mimi sikuweko kwenye hivi vita vya Badr. Lakini akamwambia, la inillahu ashhadani qital almushrikin la yarayanna Allahu ma asna, lau Allah atanishuhudisha tena vita kupigana na washirikina, basi Allah ataona kile nitakachokifanya. Radhiyallahu anhu. Ndio kwenye hivi vita radhiyallahu anhu akapita kwenye hili, kawa yeye yuendelea kupigana tu, hajali, kwa sababu ya ile ahadi aliyoitoa, la yarayanna Allahu ma asnam. Ibn Kathir hapa asema thumma istaqbala an-nas, baada ya kuambia wale Waislamu piganeni, kisha akaendelea na vita, wafuata washirikina kupigana nayo. Walaqiya Sa'd ibn Mu'adh, akakutana na Sa'd ibn Mu'adh njiani. Faqal, akamwambia, ya Sa'd, ewe Sa'd, wallahi inni la ajidu riha aljanna min qibali Uhud, wallahi mimi nasikia harufu ya pepo, Hapa karibu na Uhud napata wallahi nishaanza kusikia harufu ya pepo. Faqatala hatta qutila radiyallahu anhu, akapigana paka akauliwa radiyallahu anhu. Na radiyallahu anhu kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari, Anas ibn Malik akieleza asema, fawajadna bihi bid'an wa sab'una, fawajadna bihi bid'an wa sab'una darbatan bisayf au ta'natan birumh au ramyatan bisahm waqad mathala bihi almushrikun. Yani tulimpata amepigwa zaidi ya mapigo 80, kama kupigwa kwa upanga, kudungwa kwa mikuki, kurushiwa mishale, radhiyallahu anhu, zaidi ya majeraha 80 kwenye mwili wake. Ikawa paka kiasi pia mushrikuna mathalu bihi, wakamkata pua, wakamkata masikio, yani majeraha mwili mzima, paka lam yaarifu ahad, hakuna aliyemtambua Anas ibn Nadhri yuko wapi. Watu wamtafuta hawawezi kumtambua, hakumjua isipokuwa dadake Ar-Rubayya bintu Nadhr. Rubayya alimjua kwa banan, kwa kuwa ni ndugu yake, akaangalia vidole hizi atraf al-asabi, ndo akajua huu ndo Anas ibn Nadhr. Lakini watu wote hawakumtambua kwa majeraha yalivyokithiri, radhiyallahu anhu. Na huyu Rubayya bintu Nadhr, huyu ni itakuwa ni shangazi yake nani? Anas. Na huyu kabla ya Anas ibn Nadhr huyu kufariki, kuna tukio alivunja mtu jino, yeye na mwanamke mwenzake wakapigana, akamvunja meno ya mbele, wakapelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza wale, mwatakaje? Wale watu wa yule mke, yule msichana mwingine aliyovunjwa meno, akasema naye avunjwe meno, sisi hatutaki chochote, hatutaki dia hapa, tunataka na yeye avunjwe meno. Anas ibn Nadhr sasa ndugu yake akaambia, Rasulullah, atuksaru thaniyatu Rubayya, hivi meno ya dadangu Rubayya atavunjwa? Kaambia madamu ametaka meno yake atavunjwa tu leo, si amevunja mwenzake meno, naye atavunjwa meno. Wale watu waambiwa basi kubalini dia thamani yake, sema hatutaki, si tunataka avunje meno pia yeye. Anas ibn Malik katika maajabu, Anas ibn Nadhr katika maajabu akasema, wallahi la tuksaru thaniyatu Rubayya, wallahi hayavunjwi meno yake. Tena mbele yao, wallahi hayavunjwi. La shaka mtu yani wataka kisasi kisha ambia wallahi hayavunjwi, mtu atafanyaje? Sasa ndio tutakuonesha sasa yavunjwa. Lakini subhanallah, pale pale wale wakabadilika moyo baada ya kuapa, wakasema basi asivunjwe, tupatie dia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna minan nasi law aqsama ala Allahi la abarra, kuna watu wakimwapia Allah kwenye jambo basi lile jambo litapita. Madamu ashasema wallahi, Allah hawezi kuangusha kiapo chake. Pale pale jamaa zikageuka nyoyo zao wakakubali. Huyo ndio Anas ibn Nadhr. Ndio maana Anas ibn Malik kwenye hiyo hadithi kwenye Sahih Bukhari asema, fakunna nadhunnu anna hadhihi al-aya nazalat fihi min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Min almu'minina rijal, katika umini kuna wanaume sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Wasema alikuwa twadhania kwamba imeteremka kwa nani? Kwa Anas ibn Nadhr. Akapigana radhiyallahu anhu mpaka akauliwa, ikawa majeraha yamejaa kwenye mwili wake mpaka hatambuliki, radhiyallahu anhu wa arda. Qala al-Hafidh, wajuriha yawmaidhin Abdurrahman ibn Auf nahwan min 20 jiraha. Na Abdurrahman ibn Auf pia naye siku hiyo vita vya Uhud alijeruhiwa sana zaidi ya majeraha 20, ba'dhuha fi rijli, baadhi yake kwenye mguu alipigwa mapanga kwenye mguu na mikuki. Fa'arija minha, akawa kiguru radhiallahu anhu baada ya vita vya Uhud, akawa kiguru kwa yale majeraha hata mat. Baada ya vita vya Uhud alibaki na mguu mbaya radhiallahu anhu mpaka akafa kwenye hali hiyo radhiallahu anhu. Na pia katika hivi vita kuna watu waliopigana walioslimu siku hiyo hiyo wakapigana, kama rajul min al-ansar yuqalu lahu Amr. Huyu alikuwa ana riba, Yani ana riba yake, akachukia kuslimu mpaka apate riba yake kwanza kisha aslimu. Na kislimu utakuwa hafai kuchukua tena ile riba. Akataka ile riba yake kwanza kisha aslimu. Sasa alipokuja Madina akaona hakuna watu wengi, akauliza watu wako wapi? Akaambiwa watu wako Uhud wapigana. Na akatoka na upanga wake akaenda. Alipofika pale ambao Waislamu wengine wakamzuia usiingie, wamjua mwenzao lakini si Muislamu, ni katika watu wa Madina. Hakusikia, akaingia hivyo hivyo akapigana, akasema amantu billahi wa birasuli. Akapigana radhiyallahu anhu, akapigwa majeraha, akabebwa akapelekwa nyumbani kwake. Masahaba akamuuliza, ulipigana kwa watutetea jamaa zako ama mpigana kwa nini wewe? Akaambia nimepigana lillahi wa lirasuli. Akafariki radhiyallahu anhu wa lam yusalli salatan, akafa hajaswali hata swala moja. Ameamini, akaenda vitani, akauliwa radhiyallahu anhu, akafa. Wa aqbala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahwa almuslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya wingi wa Waislamu kujua ashafanya nini, ashafariki, Mtume akajitokeza akaiwaenda kuwafuata Waislamu. Fakana awwal man arafahu tahta al-mighfar Ka'b ibn Malik. Fakana awwal man arafahu tahta al-mighfar Ka'b ibn Malik, wa kwanza kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, maanake alikuwa amevaa helmet ile ya vita. Wa kwanza kumtambua ni Ka'b ibn Malik, akapiga kelele, fasaha bi a'la sauti, akapiga kelele kwa nguvu, ya ma'shara almuslimin abshiru hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislam bashirieni khairi, mtume huyu hapa, yani hajakufa, ili watu wapate nashat tena. Fa ashara ilayhi sallallahu alaihi wasallam aniskut, mtume akamwashiria nyamaza, kwa sababu watu wakijua washirikina watakuja kunifuata wanipige, kwa sababu ndio hadafu yao mimi. Ka'b ibn Malik katika baadhi ya riwayat akachukua ile helmet yake akamvisha mtume, akachukua ile helmet ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Washirikina wakawamzunguka Ka'b, wampiga mapango wakidhania ni nani? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakampiga sana, alijeruhiwa radhiallahu anhu sana kwa ajili ya ile helmet aliyovaa, watu wajua huu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia nyamaza. Wajtama ilayhi almuslimun, Waislamu waliokuwa pale wakakusanyika haraka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanahadhu ma'ahu ila ash-shi'bi alladhi nazala fihi, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua wale Waislamu akashuka sehemu chini ya majabali, akaenda nao pale alipokuwa ameketi mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale alikuwa kuna Abu Bakar, fihim Abu Bakar wa Umar wa Ali wal Harith ibn Simma, hawa walikuwa pale al-Ansari al-Harith ibn Simma na wengine walikuwa masahaba wamekusanyika pale. Mtume akaenda na baadhi ya Waislamu pale. Falamma asnadu fil jabal, walipoenda pale kwenye jabali kujikinga na yale majabali, adrakahu Ubay ibn Khalaf. Huyu Ubay ibn Khalaf akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala jawad, alikuwa amepanda farasi wake, yuqalu lahu al-Aud, alikuwa yuitwa Aud. Zaama al-khabithu annahu yaqtulu alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa yuadai kwamba huyu farasi huyu ndio nitamuulia nao huyu mtume. Ilikuwa Maka kabla hapo, akimlisha yule farasi wake asema huyu ndio alikuwa yuatangaza, huyu ndio nitamuulia naye mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ubay ibn Khalaf ni ndugu yake Umayya ibn Khalaf. Mkumbuke kisa cha Umayya yeye na Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh akamwambia wewe utauliwa, akamuuliza bi Makka, akaambia la adri, alafu akafa kwenye vita vya Badr. Na Ubay ibn Khalaf yafanana na kisa cha ndugu yake. Ubay ibn Khalaf huyu alipokuwa akizunguka na farasi yasema huyu ndo nitamuulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamfikia yale maneno akasema bal ana aqtuluhu insha Allah, mimi ndo nitamuua insha Allah. Yakamfikia maneno Ubay ibn Khalaf, Akaambiwa Mtume anasema yeye atakuwa wewe. Akababaika akasema anshuduka billahi aqala, na kuapia kwa Allah. Yani Mtume anasema kweli hayo maneno, kwa sababu wajua akishasema Mtume ndio hivyo, wamjua kwamba ni mtume wa haki, ni hasad tu na chuki. Akamwambia Mtume asema bal ana aqtuluhu insha Allah. Hilo likawa ana hofu nalo, kawa hajaishi tena na raha, kwa sababu wajua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Akasema Mtume kwa hiyo anasema mimi nitauliwa, akawa kariri Mtume anasema mimi nitauliwa. Sasa akawa ana hofu, sio kwamba nitamuua tena, asema Mtume ataniua. Sasa kwenye vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Ubay ibn Khalaf. Falamma iqtarab, Ubay ibn Khalaf amkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataka kumuua Mtume. Tanawala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alharba min yadi al-Harith ibn Simma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ile harba kama mkuki lakini mfupi hivi, akachukua sallallahu alaihi wasallam, fata'anahu biha, Mtume akamdunga Ubay ibn Khalaf. Fajaat fi tarquwatihi, ikashuka hapa kwenye mtulinga wake, akampiga mtulinga akamchomeka ile harba. Wa karra aduwullahi munhazima, akakimbia, ikawa yuondoka yuarudi, yani kwisha ashapigwa ile. Mtume sallam akaona hapa hawezi tena, akawa yuondoka yuenda zake. Faqala lahu almushrikun, washirikina walipomwona Ubay ibn Khalaf yuenda na hajatimiza ahadi yake, wakamwambia wallahi ma bika min ba's, huna shida wewe, mbona wakimbia? Si uko sawa bado tukuona uko hai, mbona waenda zako? Faqal, akamwambia wallahi law kana ma bi bi ahli dhil majazi lamatu ajma'un, lahu tungu nilionao mimi ungekuwa nao watu wa soko la Dhil Majaz. Dhil Majaz ilikuwa ni soko la Waarabu, watu wengi wakusanyika kwenye hilo soko. Lao watu wa soko lile wataganyiwa huu uchungu nilionao, basi wangekufa wote. Kisha akasema innahu qala li innahu qatili, kawa rejelea maneno, huu mtume alisema ataniua, kwa hiyo mimi shakufa. Yani yajua ule uchungu haponi. Yuambia nyinyi msema sina shida, huu alisema ataniua, kwa hiyo hichi ndio kifo, mimi shakufa. Akayuenda zake, yajua kwamba mimi nafa. Subhanallah. Sasa wajua kama wafa, si ushuhudie, kubali mtume asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini bado tu tamada ala al-kufr. Walam yazal bihi dhalik, akawa njiani na uchungu mkali, hatta mata bisarif marji'ahu ila Makkah la'anahu Allah, mpaka akafa sehemu inaitwa Sarif, ilikuwa ni sehemu yarudi yuenda zake Makka, akafariki kwenye hali ile. Wajaa Ali radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu sallam yale majeraha bado yatoka madamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ali radhiyallahu anhu akaja bima'in liyaghsila anhu dam, akaleta maji ili kumwosha Mtume sallallahu alayhi wasallam damu. Asli ilikuwa ni turus kama jingozi hivi, ametia maji, ilikuwa Mtume anywe pia, lakini Mtume alipoletewa fawajadahu ajinan, akapata amegeuka na harufu kali ya kukaa sana, ama ni kwa ajili ya lile jigozi ikawa na harufu ambayo si mzuri. Fawajadahu ajinan faradda, hakunywa lakini akaoshea uso Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila akiosha Mtume sallallahu alaihi wasallam damu zio zazidi kutoka damu, yani yale maji kambe yazidisha damu. Mtume sallam alitoka damu nyingi kwenye hivi vita, mpaka Fatima radhiallahu anha akachukua kijimkeka kiasi akakichoma mpaka kikawa jivu, kisha akachukua lile jivu moto moto akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye yale majeraha ili ile damu angalau ipungue. Ndio damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ika stop kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam qal wa arada sallallahu alaihi wasallam an ya'lu sakhratan hunak. Mtume sallallahu alaihi wasallam kayataka kupanda jiwe kubwa, yataka kulipanda, lakini falam yastati' lima bihi sallallahu alaihi wasallam, hakuweza. Hali ilikuwa si mzuri, majeraha kila mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale majeraha, ile hali yake, wa li'annahu dhahirun yawmaidhin baina dir'ain, Na pia sababu ya pili ilikuwa amevaa diraa mbili, zile nguo za chuma mbili amezivaa, ya kwanza alafu akavaa na ya pili pia zilimsaidia sallallahu alayhi wasallam. Sasa pia ni mzito zile nguo, yeye ana majeraha na zile nguo ni mzito, hawezi kupanda nazo kwenye jiwe. Fajalasa Talha tahtahu hatta sa'id, Talha akaketi chini, yani kumpatia kama support Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate kama daraja, ngazi ya kupandia. Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahanat as-salah, ikafika wakati wa sala, fasalla bihim jalisa. Angalia umuhimu wa sala, wakati wa sala umfika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha akiwa ameketi. Thumma mala almushrikuna ila rihalihim, baada ya Waislamu kujitenga kule kwenye jiwe, washirikina wakarudi kwenye zile sehemu zao za mwanzo walikuwa wameziandaa, wakaenda. Thumma istaqbalu tariqa Makkah munsarifina ilaiha, kisha washirikina kawarudi zao Makka wakijua wamefanya nini, wameshinda. Wakana hadha kulluhu yawma as-sabti, na haya yote yalikutokea siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndio hili tukio lote. Wastushhida yawmaidhin min almuslimina nahu 70, na siku hiyo kuliuliwa Waislamu takriban 70. Minhum, katika waliouliwa Hamza ammu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hamza aliuliwa kwenye vita hivi, qatalahu Wahshiyun, aliuliwa na Wahshi. Na kile kisa cha kwamba alitumwa na Hind kimetajwa kwenye siyar, lakini ni mursala sahihi kwenye Sahih Bukhari. Wahshi mwenyewe wasema lamma Hamza qatala Tuaima ibn Adi yawma Badr, Hamza alimuua Tuaima ibn Adi siku ya vita vya Badr. Faqala li maulaya, Wahshi asema maulaya, yani yule bwana wangu Jubair ibn Mut'im ibn Adi, ambayo itakuwa Tuaima ni ammi yake. Kwa hiyo Hamza alimuua ammi yake Jubair ibn Mut'im ibn Adi, kisha alislimu radiyallahu anhu. Akamwambia Wahshi, in qatalta Hamzata bi'ammi fa anta hur, ukimua Hamza kunilipia yule ammi yangu, basi kuanzia leo uko hur. Kwa hiyo alitumwa na nani? Na Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Kisha Hamza yani Wahshi akaenda akamua nani? Hamza radhiallahu anhu kwenye hivi vita vya Uhud. Kisha baadaye Wahshi pia alifanya nini? Alislimu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipotaja aliposema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ikateremka laysa laka min al-amri shay'un. Angalia, Wahshi alimuua Hamza akaslimu, alitumwa na Jubair ibn Mut'im amue Hamza. Jubair ibn Mut'im pia alislimu. Kwa hiyo hao wote radhiyallahu anhum. Kisha Wahshi pia ndio baadaye alikuja akamua Musailimatul Kadhab, akasema qataltu khayran nasi fil jahiliya wa sharran nasi fil islam, nilimuua mtu bora wakati wa jahilia na nimemuua mtu muovu wakati wa Uislamu. Kwa hiyo alikuwa yatafuta la kulipa angalau lile deni, akamua huyu Musailimatul Kadhab. Almuhim, katika waliouliwa kwenye hivi vita ni Hamza aliuliwa na Wahshi maula Bani Naufal, wa u'tiqa lidhalik, akaachiliwa huru kwa kumua Hamza. Waqad aslama ba'da dhalik wa kana ahadu qatalati Musailimati al-Kadhab la'anahu Allah. Na pia waliouliwa ni Abdullah ibn Jahsh halif Bani Umayya, na pia Mus'ab ibn Umair tulitaja kisa chake jana, tuliashiria, wa Uthman ibn Uthman, Uthman ibn Uthman ambaye ni Shammas, itwa Shammas ibn Uthman, yani jina lake ni Uthman lakini alikuwa akiitwa Shammas kwa sababu lihusni wajhihi, alikuwa na sura mzuri mpaka akaitwa Shammas. Fahaulai arba'atun min almuhajirin, hawa wanne tuliowataja ndio katika muhajirun, katika watu waliotoka Makka. Walbaqun, katika hao 70 wote min al-ansar, radiyallahu an jami'ihim, radiyallahu an jami'ihim, Allah awaridhie wote. Fadafanahum fi dimaihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazika na damu zao, wakulumihim, Na majeraha yao. Walam yusalla alaihim yawmaidh, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaswalia. Yani mtu shahidi wa vitani, shahidi wa kwenye vita, yani maaraka, huyu haoshi wala haswaliwi. Kwa hiyo wakazikwa kwenye hali yao ile ile, maana kuna khilaf yasir, lakini sahihi kwamba naam hawaoshi, ama kuswaliwa khilaf yasir kwamba baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaswalia, kuna khilaf. Almuhim usahihi kwamba watu waliokufa kwenye uwanja wa vita ndio hawaoshi, sio mtu aliouliwa, sio kila shahid. Aliuliwa uwanja wa vita, huo ndio haoshi. Ama wengine mashuhada wengine wa aina yoyote, mtu akifa kwa njia nyingine ambayo si hii, yuaoshwa, yuakafiniwa, yuaswaliwa kama kawaida. Wafarra yawmaidhin min almuslimina jama'atun min al'ayan, na siku hiyo katika waliokimbia wale wingi katika watu ambao watukufu, miongoni mwao waliokimbia kwenye hii vita ni Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah, radiyallahu anhu wa ardah. Waqad nassa Allah subhanahu ala al-afwi anhum, lakini Allah aliwasamehe. Faqala azza wa jal, innal ladhina tawallaw minkum, wale waliokimbia kati yenu, yawma altaqal jam'an, siku vilivyokutana vikundi viwili kupigana, innama stazallahum shaitan, walitelezeshwa na shaitani, bibadhi ma kasabu, kwa yale baadhi walioyachuma katika madhambi, lakini yote hayo walaqad afa Allahu anhum, Allah ashawasamehe. Kwa hiyo hakuna makhraj yoyote ya kumtani Uthman radhiyallahu anhu. Na hapa ndio huchukua hivi visa Rawafid, Mashia wakamtukana Uthman radhiyallahu anhu, wao alikimbia vita vya Uhud, hakuhudhuria vita vya Badr. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimganyia sahmu yake, fungu lake, kuonesha kwamba yeye ni kama aliyoshuhudia Badr na Uhud. Tukio la Uhud alikosea, na mmeona hili tukio lilivyokuwa zito, si jambo la mchezo, lakini maadhalika Allah akawasamehe pia hilo. Kwa hiyo huwezi kumtani mtu kwa jambo ambalo amesamehewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale walikuwa ni wanadamu kama sisi, ni wanadamu kama sisi. Kwa hiyo alikimbia, lakini wala qad afa Allahu anhum, Allah aliwasamehe. Inna Allaha ghafurun halim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Wa kutila yawma idhin min almushrikin 22, na katika waliouliwa katika washirikina ni watu 22, na katika waliotekwa mateka katika washirikina ni mmoja, Abu Azzat ash-Sha'ir. Abu Azzat ash-Sha'ir huyu alitekwa mateka kwenye vita vya Badr, kisha katika wale waliofanywa nini, walioachiliwa, lakini akampa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sitapigana tena dhidi yako, niachilie mimi, sitapigana tena dhidi yako. Kisha vita vya Uhud akarudi tena, Mtume akamshika tena, wewe ulisema hutapigana dhidi yangu, leo wamefanya nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuua, akaamrisha auliwe. Wa kutila sabra, kwa sababu amekhalifu ahadi. Aliachiliwa mara kwanza, mara pili huachiliwi tena, akaamrishwa auliwe sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakauliwa watu 22 katika washirikina, na huu mmoja Abu Azzat ash-Sha'ir. Waqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi alwaqa, na Allah ametaja tukio hili la Uhud kwenye surati Ali Imran, haithu yaqul wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Kumbuka pindi pale ulipoenda, ulipotoka kwa watu wako ukaenda kuandalia waumini sehemu zao za kupigana, wallahu samiun alim, yani akishiria vita vya Uhud, maa anna kuna khilaf baina almufassirin, wengine nasema ni ghazwatul ahzab, lakini usahihi ni ghazwatu Uhud, na hii ni tarjihi ya At-Tabari na Ibn Kathir. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada washirikina kuondoka akawaambia wa masahaba, istawu hatta uthni ala rabbi. Subhanallah, pangeni safu zenu ili nimsifu Mola wangu. Pamoja na yote haya, lakini yeye mshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akainusha mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaomba, Allahumma lakal hamdu kullu, Allahumma la qabida lima basat wala basita lima qabadt Wala hadiya lima adlalta wala mudilla lima hadait wala mu'tiya lima mana't wala maniya lima a'tait wala muqariba lima ba'adta wala mubaida lima qarabt. Allahumma absut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlik wa rizqik. Allahumma inna nas'aluka an-na'ima al-muqim allati la yahulu wa la yazul. Akaomba dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndefu, imekuja kwenye Musnad al-Imami Ahmad na ni dua nzuri. Hapa tutasimamia hivi vita, kisha inshallah huenda wiki ijayo tutaashiria baadaye ilikuwaje. Je, ndio ikawa imeisha hivyo ama haikuisha? Waislamu walifanya nini baada ya hapo? Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.